Umeisha. Naomba nisikie tashwishi kweli kweli. Oh! Hater ni mtu mwenye roho mbaya, roho ya kisokolo kwinyo, roho ya kukunja. Yaani hata ufanye mazuri vipi, yeye lazima atakosoa tu. Yaani unaweza kuwa mmekaa tu sehemu mnapiga story, mwana akaja, "Wewe mwanangu headmaster amenunua gari." Gari gani? IST. Ah, Uber. Yaani mwanangu Uber anatuambia gari mwanangu, kwanza kuna gari hapa? Nampa ajali hii? Hakuna gari hapa. Yaani unaweza kuwa hata harusini kuna maita. Mpo harusini, maita harusini wao wanakaga vikundi, kwenye vile vimeza kuna wamekaa vikundi pale. Wao kazi yao huwa ni kutafuta tu makosa kwenye ile harusi. Harusi inaendelea vizuri tu. Wasikia bwana mmoja anasema, tuache masiara mwanangu. Harusi ya leo imejaza kubwa, wanasikia yeah. Sema maharusi makubwa kama haya ndoa hazidumu. Oh, mwamba wanaendeleaga waishiwaji wanasikia. Tuache masiara mwanangu. Yaani ukimwangalia bibi harusi mwanangu ni pisi mwana amepata mwanangu. Ya yes. Sikia ya. Sema nini mwanangu? Wanawake wazuri kama hawa, uzuri sio tabia. Unajua nini mwanangu? Tuache masiara, ile suti imemkaa bwana harusi ile mwanangu. Yeah, sema hajachangamka. Mwanangu tuache masiara, yaani mimi nilichokipenda kwenye hii harusi ni wali. Ah, mwanangu wali wa leo mtamu. Yeah. Sema nyama ni chache. Wangetia hata na kachumbari unajua ingekaa sawa. Mwanangu tuache masiara. MC ana hosti. Yaani wewe mwanangu unajua amehosti vizuri. Yeah. Sema ana bezi. Angelikuwa na bezi, yani ungeona watu wanaenda tu kutuza pale kwenye harusi ingekaa sawa. Oh, hawaishi wapi hao watu wanapiga story, sikia hivi mwanangu. Ile renji niliyoiona imepaki pale nje ndo wamekuja nao maharusi. Nasikia renji? Hamna, maharusi wamekuja na IST. Ah, uba. Yaani hata tuliosoma shule tunalielewa vizuri. Hata shuleni walikuwepo mahater. Mnajua mahater wa shule? Na hakuna watu walikuwa wananikera shuleni kama wale wahamiaji. Yaani anahamia shule, anajijua na kichwa kikubwa afu anakaa mbele. Lengo lake ni kutukomoa sisi wafupi tuliokuwa wabishi tukae nyuma. Hapo wao wanavaa miwani, wanajikuta wasomi. Sasa wale ndio sisi tunawahate. Unakuta tumepanga kikosi kenu kawachukiaji pale. Nasikia mwanangu nyie sikieni. Yaani kichwa kisiwatishe. Tumsubiri kwenye pepa huyu. Pepa linafika. Mnapiga pepa, matokeo yanatoka. Mwana kawanyosha. Mnaitana wewe, njooni wanangu, njooni. Sikia. Ili pepa la shule tu hili. Sawa, msiogope wala nini. Kwanza mwalimu anayesaisha na urafiki na baba yake. Tumsubiri moko. Moko anafika, matokeo yanatoka. Mwana kawanyosha. Mnaitana. Oya, njoo nini. Sikia wanangu. Ili pepa la mkoa tu. Msiogope wala ni kwanza walimu wanasaisha wamechoka. Posho zenyewe ndogo. Kwa hiyo nini? Nekta. Nekta ndo baba lao. Yaani hapo ndo tutamuonyesha sisi ni kina nani au sio watu yeye hapa nakubali. Ha! Si Nekta? Huyu hapa Nekta mnapiga pepa. Matokeo haya hapa. Chwa! Mwana kafaulu nyie chali. Kama kawaida. Oya mwanangu njoo. Kufeli mtihani sio kufeli maisha. Yaani yeye acha jifanye yuko understand. Alafu nikwambie nini? Maisha sio mpaka usome. Kwanza mpaka asome amalize atatukuta sisi kitaa tushakuwa wazoefu tuna make hela au sio? Watu ya kweli mwanangu, ya kweli. Oh. Miaka inaenda. Wengine fundi seremala, wengine boda boda. Mwanangu uko wapi? Niko nachakalika huku. Ah, haina noma mwanangu, niungie buku buku hapo. Mpo mmekaa mnapiga story. Oya mwanangu headmaster karudi. Eh?
Kamaliza masomo akaajiriwa. Tena amekuja na gari. Gari gani? Ya moto uwe una ukiona ishara ya hivyo wenyewe sisi wengine ni wanajeshi wastaafu. Sio mpaka tuonyeshe. Kwa hiyo kilichokuchekesha ni nini? Callback. Yaani unaongelea callback yangu umevaa kaptura. Jamani nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tena sio mpaka nikuite jamani. Ni swala la kuitana hili.